Kuwa na moyo wa shukurani na tukue hapa kwa kusudi na tutende lile ambalo limetuleta hapa. Praise the Lord. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna shida na watu. Wazazi walipeleka mtu shuleni, mtu akasoma, akafika mahali akakataa kusoma. Sijui anataka kuolewa, sijui anataka kuoa, sijui anataka kutangatanga. Basi akilazimishwa kwenda shuleni, hata walimu wenyewe wanagundua huyu mtu hataki kusikiza, hataki kufunzwa, hana wakati wa masomo. So teachers waka give up on you. Wengine mmepelekwa colleges mkafeli. Unajua huwezi niambia ati ulisoma baada ya mzazi wako kung'ang'ana na kulipa kulipa kulipa, alafu unarudi nyumbani na D without apology. Na the same same school mtu amescore B plus, mtu amescore B plain. Wewe mwenyewe umefail, wazazi wako ukajifail. So surprisingly unakuja in the presence of God, pia hata time ya kusikiza neno la Mungu tena hauna. So wewe unaenda kuishi namna gani katika dunia hii? Masomo aliyokupa wazazi uliyaignore, uliyechukulia kimzamzaa tu, you never took it serious. Sasa leo hii wakati watu wanatafuta kazi zenye zinaweza wapea pesa, wewe unatafuta watching. And you can never apologize to your parents that my parents, I'm really sorry for you. You lose so much money because of me, but I did not take it serious. Sasa uko church kwa Mungu ambaye alikuumba, na vile vile neno la Mungu ambaye alikuumba, imagine hauna hata nafasi ya kulisikiza, hauna hata masaa na neno la Mungu. Some of you wale analog walikuwa na communicate na bestes zao kupitia barua. Hizo simu hazikukuwepo. Siku hizi kizazi hizi ni cha ujanja, maana kuna simu. Sasa kabarua kenye umeandikiwa na beste wako, nilikuwa nataka tu kukushoaje, nimekunoki videdli. Na hapo unasoma mpaka unaweka, unarudia kusoma tena, unaweka ni kitu kama maana sana, mpaka unasoma unarudia, alafu amekuchorea kama ua kalamu. Hiyo unataka kuangalia, unasoma mpaka unaweka kwa roho, unalala nayo. Lakini neno la Mungu ambaye anakupenda upendo wa ukweli, the Lord who can never fail, hauna nafasi ya neno la Mungu kwa moyo wako.
Amen.
So Mungu anajaribu kuangalia ile love ulijaribu kuwa nayo kwa so and so ambayo mwenyewe unamjua, then God ana compare. Hauna any time with the word of God. That is why many Christians huwa wana fail in life. I can tell you for free. Kama huna time na neno la Mungu, you will be deceived until you are deceived. So please, nataka tusikize neno la Mungu.
Amen.
Are we together?
Yes.
Hilo ni la dhamana kubwa kwa maisha yetu kupita hata fedha na dhahabu. Hilo linapita hata masomo yenye ulisoma, the word of God. Kiingereza ni Kiingereza tu. Ukajua Kiingereza Hata wale wenye wanaishi Uingereza, wenye walilelewa na Kiingereza, wakakijua Kiingereza kama their mother tongue, kama hawana the word of God in them, they are useless people. Haijalishi wako na pesa ngapi. Useless. Whatever minus the word of God, whatever minus Jesus is good for nothing. So sasa tunataka tusikize neno. Listen. Ngoja tusome. Praise the Lord. Hallelujah. Uko na Biblia yako tayari? Yes. Tunaanzia verse 14. Our key verse is in verse 20. Ndio key verse. Lakini tunaanzia verse 14. This is Second Chronicle chapter 20. Tutasoma. Are you there? Kama uko na Biblia yako ya simu, fungua. Kama uko na Biblia yako yenyewe, fungua. Japo mimi prefer ya makaratasi kuliko ya simu, lakini juu zote zinaelezea maneno ya Mungu zote. Baba yangu uliye juu, mtakatifu wa Israeli, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo ninakuabudu Yawe, maana unastahili. Uliniongoza njia niliyoiendea, niliona ukuu wako, niliona nguvu zako zikitenda kazi, niliona Roho wako akitenda kazi, niliona uwezo wako ukitenda kazi kwa njia ipitayo maelezo. Na sasa Bwana majeshi, nakushukuru maana ulinijalia kuona haya yote, na sasa nimerejea katika madhabahu haya ili kunena neno lako Bwana kwa watoto wako. Ninaomba kibali na neema ya kwamba unikirimie usemi utokao kwako, unaokufunua wewe, unaokudhihirisha wewe, unaokuhimidi na kukutukuza wewe. Bwana, tutasema ni asante. Jidhihirishe kwa nguvu, kwa uwezo, kwa hekima na kwa upendo mwingi, kwa njia ya msamaha Bwana na rehema. Tutasema ni asante. Naposoma neno hili, fungua macho yetu ya utu wa ndani, tuangazie nuru yako ya Roho Mtakatifu katika ufahamu wa kina, katika kuelewa neno hili, na ukainue imani yetu kukujua wewe wa kweli na wa pekee. Tutasema ni asante. Spirit wa mpinga Kristo, awe wa angani, hata wa nchi kavu, wa baharini, hata wa kuzimu, tunamkosesha mamlaka in the name of Jesus. Bwana tukuka. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Verse 14. Second Chronicles. Mambo ya Nyakati wa Pili. Naanzia verse 14. Then the Spirit of the Lord came upon Jahaziel, the son of Zechariah, the son of Benaiah, the son of Jeiel, son of Mattaniah, a Levite, of the sons of Asaph, in the midst of the congregation. Verse 15. So verse 14 hapa tunaona kwamba Roho wa Bwana anamshukia huyu mpendwa ambaye anaitwa Jahaziel. Are we together?
Yes.
Verse 15 inasema hivi. And he said. So haya maneno mwanzo Roho wa Bwana anashuka juu yake. Kisha wakati Roho Bwana anapomvaa mpendwa huyu, wakati Roho Bwana anapomvuvia mpendwa huyu, sasa ananena.
Akiwa in the spirit. Roho wa Bwana akiwa in him.
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Verse 15. And he said, "Listen, all you of Judah, and you inhabitants of Jerusalem, and you King Jehoshaphat. Thus says the Lord to you, do not be afraid nor dismayed because of this great multitude, for the battle is not yours, but Lord." Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Praise the Lord.
Hallelujah.
Watu wengi wanaishi kupigana. Many people are fighting. Wanaishi kwa vita. Mtu anapigana ili angalau apate ndoa. Mtu anapigana ili angalau apate kazi. Mtu anapigana, hata mwingine ako kwa ndoa yenyewe, lakini anapigana, maana ako na ndoa lakini ni kama inamponyoa, kama inamtoka, ni kama inamhepa. Mtu anapigana. So wakati Roho ameshuka, anasema sasa vita si vyenu, vita ni vya Bwana.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Kuna tofauti ya kupigana mwenyewe na kupiganiwa na Bwana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema adui zangu, watesi wangu, na watangazia
Adui zangu, watesi wangu, na watangazia leo hii, vita ni vya Bwana, vita katikati yangu na nyinyi maadui ni vya Bwana, ni vya Bwana,
leo hii, vita ni vya Bwana, vita katikati yangu na nyinyi maadui ni vya Bwana, ni vya Bwana, ni vya Bwana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Verse 16. Tomorrow go down against them. What does it mean? You don't have to fear. Haufai kuogopa hata kama adui ako na silaha. They will surely come up by the ascents of Ziz, and you will find them at the end of the brook before the wilderness of Jeruel. Verse 17. You will not need to fight in this battle. Position yourselves and yourselves, stand still and see the salvation of the Lord, who is with you.
Yes. Hallelujah.
O Judah and Jerusalem, do not fear or be dismayed. Tomorrow go out against them, for the Lord is with you. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema kwa lugha mama yako, I'm not going to fear. Sema I'm not going to fear. Sema sitaogopa. Sema siogopi. Sema siogopi. Iwe ndoto mbaya, eti sijui nyoka inakufukuza usiku, ambia nyoka, nyoka, siogopi. Vita ni vya Bwana. Sema vita ni vya Bwana. Sema vita ni vya Bwana. Sema umasikini, I'm not afraid of you. Vita ni vya Bwana. Vita ni vya Bwana. Vita ni vya Bwana. Sema amen. Verse number 18. And Jehoshaphat bowed His head with his face to the ground. And all Judah and the inhabitants of Jerusalem bowed before the Lord, worshiping the Lord. Then the Levites of the children of the Kohathites and of the children of the Korahites. Huyu ni Kora yule ambaye alikuwa mwenye fujo na Musa, nchi ilipasuka ikammeza, lakini watoto wake walibaki wakiwa faithful to the Lord na waliendelea kutumikia Mungu mpaka unaona wako mentioned here. Korah stood up to praise the Lord, God of Israel, with voices loud and high.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
And they rose early in the morning and went out into the wilderness of Tekoa. And as they went out, Jehoshaphat stood and said, "Hear me, O Judah, and you inhabitants of Jerusalem. Believe in the Lord your God, and you shall be established. Believe his prophets, and you shall prosper."
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
So kwa ajili ya kuokoa wakati tusome verse 20 na Kiswahili kwa kipaza sauti.
Nasoma kwa uwezo wa Bwana Mambo ya Nyakati ya Pili 20 nasema wakaamka asubuhi na mapema.
Wakaamka asubuhi. Wewe umeamka saa ngapi leo? Uliamka asubuhi gani? Mungu hapendi watu wa kung'ethia kwa blanketi mpaka jua lichomoze liende liende. Mungu hafanyi kazi na watu sampuli hiyo. Kuamka kwako kuna determine the day. Ikiwa mtu anaweza amka 5 aanze shughuli zake, wewe uende uamke saa 4, unaona ni difference gani iko between him and that person? Pastor, hujui kama niko na mimba. Unapaswa kuamka asubuhi. Ukilalisha mimba hivyo, hata hiyo mimba itazoeanga kulala hivyo. Na wale watu wengine wanalala hivyo kwa sababu mama yao akiwa na mimba walilala hivyo. Pia mwenzangu, ukiwa na mimba usilale kama mama yako. Praise the Lord.
Hallelujah.
Ndugu, salimia dada, usalimia ndugu mwenzio, mwambie mke wako akiwa na mimba asilalange sana. Hapo ni shetani anaanzia kazi zake. Unafuta hadi kulala mpaka saa hii. Wewe unaishi dunia gani ya nani? Hata mwenye aliumba usiku yenyewe aliumba inaishanga saa 12 mchana. Ukitoka nje kumepambazuka kabisa, hakuna. Alafu unataka ulale mpaka saa nne. Are you normal? Ulikuwa na tumbo. Wewe usibao watu, si wewe wa kwanza kupata tumbo. Hata kama yako ni ya mapacha ngapi, amuka kwa wakati. Hebu soma.
Wakaamka asubuhi na mapema.
Wakaamka asubuhi na mapema. Listen, hata kama ni church, saa unayokuja kanisani ni ya maana sana. Kuna kitu inaandika in the spiritual world. Saa yako ya kuingia kanisani very important. Wakristo waliomjua Mungu tangia mwanzo wanajua saa. Iwezi kuwa kwa muhindi ndio unataka ufike saa 11, kwa Mungu ndio unataka ufike saa 4. Huyu Mungu wako mwenye huwezi heshimu, you honor your boss than God.
Unaomba Mungu akupee kazi. Mungu akisha kupea kazi, unaheshimu tajiri yako zaidi kuliko hata Mungu mwenyewe. Chana na hiyo. Ikifika wakati wako na Mungu, weka your business with God to be a serious business. Listen. Thamini shughuli yako na Mungu. Chochote unachofanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kipatie dhamana yake. Ikifika siku ya kwenda kuabudu Mungu, ndio mwili imechoka, unataka ulale. Alafu ikafika siku nyingine ya kwenda kazi, sasa uko fresh. You belong to your father Satan. Naona maandiko yanasema mwili inashindana, inatamani kupigana na roho, roho inapigana na mwili. Soma.
Wakaenda nje,
Wakaamka.
wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje
Wakaenda nje. Hawakuamka wakakaa kwa vitanda. Waliamka wakaenda nje. Wakaenda nje, wakatoka kwa vyumba vyao.
katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka,
Walipokuwa wakitoka, imagine mumeamka asubuhi na mapema. Huyu ni king. This guy Jehoshaphat is a king. Na kwa sababu vita ni vya Bwana, na amejua vita ni vya Bwana, lakini hata hivyo vita vikiwa vya Bwana, wana mujibu wao kama wacha Mungu. Maana Bwana anataka kutenda yale anayoyatenda, wakiwepo wakishuhudia.
Amen.
Ameambiwa waende waone wokovu wa Bwana. So they have to witness. Wanapaswa kushuhudia.
Amen.
Ni ya muhimu sana kukuwa mahali penye uwepo wa Bwana unafanya kazi. Just to be there, to be an eyewitness of what God is doing.
Hallelujah. Yes.
Ni baraka kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. So wakaamka asubuhi wakaenda.
Hallelujah.
Na imagine wanapoamka ile asubuhi, ile mapema, king anaamuka, king. Na anachukua jukumu la kuinstruct watu wote ambao ni Juda na wakaaji wote wa Yerusalemu. King anaamua kuinstruct alfajiri ya mapema. Soma.
Yehoshafati akasimama akasema, sikieni enyi Yuda
Akasimama akasema, sikieni enyi Yuda
nanyi wenyeji wa Yerusalemu,
nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu,
mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika.
ndivyo mtakavyodhibitika.
Waaminini manabii wake,
Aminini manabii wake,
ndivyo mtakavyofanikiwa.
ndivyo